Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Fresh TV bana, hii ni Fresh TV mtaa. Kama tulivyowaambia toka awali bana, hapa ndio sehemu pekee kabisa inayokuletea vitu ambavyo hujawahi kuvipata sehemu yoyote, ni ndani ya Fresh TV Tanzania. Na leo bana tuko wapi? Kwanza nacheka kwa sababu hit nyingi zimefanyika hapa, na hit gani ambazo zimefanyika hapa mimi sitaki nikwambie, twende tukazijue na ni wasanii gani ambao wamechipukia hapa na mpaka sasa hivi wako kwenye majukwaa makubwa kama ya Fiesta na majukwaa mengine ya muziki mnene. Lakini hapa ndo nyumbani ambapo panaitwa Wave Music. Kama ulikuwa ulijui, na producer ambao tunaenda kuonana naye leo nani unajua? Hem, twende kwanza. Twende. Usitoke ndani ya Fresh TV. Njoo, njoo, njoo. Kwanza kwa sababu ustaarabu wa studio tunavua viatu, kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo tunatakiwa tuweke viatu vyetu. Fresh TV tunakukaribisha ewe mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa. Hapa bwana ndo reception. Kama tunavyoona tuko na mdau Wave Inc. Mambo vipi bro?
Kama kawa kabisa.
Mzima?
Furu kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa George Bush.
George Bush ndo huyo hapa ambaye yuko ofisi kubwa kabisa Wave Music ambao tunaweza tukasema kwa jina lingine inaitwa Wave Inc. Lakini leo bwana tunataka tupige story na Mafeeling. Yupo?
Yupo.
Yupo eh? Kwa hiyo tunaweza tukaona naye.
Yeah, mnaweza mkaonana naye.
Sawa bwana, lazima tupate looks hapa bwana kutoka kwa George Bush kwa sababu tunafahamu George Bush ni mtu fulani mtaalamu hivi. So sisi tumeruhusiwa na kiongozi hapa George Bush, kwa hiyo tunaelekea studio sasa, karibu. Lakini kule nyuma ni sehemu ambayo tunapata photo shoot hapa hapa ndani ya Wave Inc. Tunapata sehemu ya picha, lakini huku tunaona kabisa usipite bila ruhusa. Kwa hiyo tumeruhusiwa bwana na ndugu yetu, tutarudi naye Bush, tutarudi naye bwana wakati wa kuondoka. Kama tunavyoona bwana, mazingira mazuri, kuna red carpet, kuna sehemu ya kupumzika kama unamsubiria msanii ambaye yuko kwenye session na anakula ngoma. Hapa unaweza ukapumzika. Bush akikuruhusu kupita pale, unaweza ukafika sehemu ya pili. Nadhani tuliona sehemu ya kwanza pale. Ukifungua tu mlango kuna sofa kali kabisa ambalo unaweza ukatulia kabla hujaruhusiwa na Bush. Bush akikuruhusu unakuja kustay hapa. Na hapa naona kuna sehemu nyingine ya reception. Bush, hapa ni nani anakaa?
Hapo bado hajapatikana mtu.
Hapa nani anatafuta mfanyakazi hapa? Kwa hiyo tunaweza tukawaambia vijana wajipambanie.
Yeah, anaweza kapambania moja moja.
Sawa bwana, kupitia Fresh TV Bush anasema hapa bwana anatafutwa mtu. Kwa hiyo wewe mdau ambao uko nyumbani na unahitaji kupata nafasi, unaweza ukawasiliana pia na Bush akakupa njia. Bush, nitakwambia bwana wape njia vijana bwana, kuna vijana wana njia kidogo. Sawa, kuna staff only. Huku bwana ndo wanaingia wafanyakazi tu wa hapa na wanahusika na hapa. Lakini tunavyoona ni Wave Inc Studio Record. Huku bwana ndo chumba cha kurekodi. Kwa hiyo kwa wewe mdau ambaye umefika hapa, maelekezo. Karibu mwanangu, karibu, pita. Pita tu mwanangu. Kama tunavyoona tuko na masuperstar wa Wave Inc. Mambo vipi bro? Hebu geuka kwanza kule wakuone bana. Unaingia tu studio bado watu hawajakusalimia. Mambo vipi?
Kama kaa unyama nyama kabisa.
Mzima? Unyama? Twende basi ndani, twende ndani. Bwana, kama nilivyokuambia leo bwana tunamsurprise Mafeeling. Na kama tulivyowaambia kwamba awali leo tuko Wave Inc. Lakini producer ambaye tunamfahamu sana, anajulikana sana sasa hivi, anasumbua mjini. Watoto wote pale DM na imani kabisa washahamia. Sio wengine bwana, ni Mafeeling. Mafeeling bwana, kwanza nimpigie makofi mawili kwa sababu ni kijana, ukimwangalia ni kijana mdogo sana, lakini ana mafanikio makubwa kwenye upande wa muziki. Mafanikio gani unajua? Ni haya ambayo yuko jikoni sasa hivi na kuna mipiko ina hiti sana pale redioni na kwenye ma platform mengine. Mafeeling, mambo vipi?
Surprise leo noma.
Babu, nilisema mimi simpigii simu, sitaki nini. Mimi nafika studio. Huyu hapa bwana, umemwona? Oya, Mafeeling, mambo?
Kama kawa ni aje?
Mzima.
Mzima mpitaje Bushi mmempitaje?
Bwana Bush kaniambia kabisa huwezi kufika kwa Mafeeling bila mimi kwanza mpaka nikuruhusu.
Noma sana.
Kuna utaratibu mzito sana hapa kwako. Imekuwaje? Mbona utaratibu umekuwa mrefu hivi?
Pia ni usalama. Unajua licha ya kuwa na production tuna vitu vingi sana ndani vinaendeshwa, tuna photoshoot. Mambo mengi sana, umeona. Kwa hiyo usalama pia ni vizuri. Alafu kuna watu wengine wanaweza kaja akakurupuka tunakuta tuna session alafu kuna master wengine walikuwa wanafanya kazi. Hawapendi zile movement. Kwa hiyo ili kuepusha zile movement ni kwamba lazima kuwe na mtu reception, huwezi ukapita. Na hata kama umepita una ratiba yako, basi ukuta kuna session, kuna sehemu hapo unakaa, unapumzika, unamsubiri mtu, basi ndio hivyo.
Nimetokea pale mlangoni pale Mafeeling, nimekuta kwanza kuna sofa ya kwanza. Yaani sijaielewa ile sofa kabla hujamfikia kwanza Bushi. Ukifika kwa Bushi kuna sofa ya pili. Kwa nini mmeianza kuiweka ile ya kwanza? Ile ya kwanza ni ya watu gani?
Kwa Kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuzungumza tu na nani. Yaani kwa mfano labda kujua utaratibu wa kufanya kazi. So waga wanapumzika pale. Alafu kuna wale ambao wana session yao, labda session ni saa 6 hivi na nusu, alafu umefika saa 6, kuna watu wanaendelea mbele, unaweza ukaja ukapoa tu hapo. Unapoa, unasubiri muda wako, unaingia ndani.
Bwana, mimi nimeipenda sana ofisi bwana. Ofisi imekuwa kikubwa sana.
Yeah, hii ndio the Ah, shukrani sana.
Hongereni. Pale nimeona photoshoot pale. Nimewaonyesha hapo wadau ambao wanaitazama sasa hivi Wave Inc. Wameona pia pale kuna photoshoot. Photoshoot hizi zinakuwaje? Ni kwa ajili ya wasanii au kila mtu anahitajika kufanya kazi anaweza akafika?
Of course kila mtu, lakini kwa sasa hivi tumefunga kidogo kwa sababu mtu ambaye alikuwa anahusika na photoshoot pale amesafiri. Kwa hiyo tumeifunga, lakini kila mtu, lakini mara nyingi sana wanakuja watu maarufu maarufu hivyo kufanya. Hao wengine wanaogopa hivyo, lakini kila mmoja hata mwezi ukaenda ukapiga pale. Yes bro. Yeah.
Sawa sawa. Kwanza kwenye upande wa
Mwambieni udogo heshima.
awe na heshima.
Au Mr. LG bana. Mr. LG tutamalizana.
Mimi nilikuwa nataka tutamalizana, ndio maana nikasema kwamba tutamalizana naye.
Heshima mdogo wangu sana.
RJ.
Ile kazi nimekupa hapo umemaliza?
Ndio namalizia bro.
Haina noma.
RJ usiondoke bwana. Bwana. Kikubwa kwanza nilikuwa nataka nizungumze. Unajua umekaa kwenye industry muda mrefu sana. Wengi wanaweza kaona sasa hivi mafanikio yako, lakini mimi nikikumbuka hustling zako kitambo nimeanza kuzifuatilia mpaka leo hii umeanza kuwa mkubwa. Watu wanaweza kayaona mafanikio kuliko hustling. Tuanze kwanza kwenye hustling kwanza ulizopitia.
Kila mmoja ana namna ambavyo ameaso. Kila mmoja ana aso, lakini kila mmoja ana namna ameaso. Lakini mimi pia nimeasa kwa nafasi yangu. Siwezi nikasema nimekuwa tu hapa nilipo, hapana. Unaelewa, kuna vipengele ambavyo nimevipitia. Yaani wanakwambia kwenye kitu chochote ambacho kina kizuri lazima upitie maumivu. So mpaka nimefika hapa maumivu nimeyapitia. Lakini sasa hivi sio kwamba siumii, naumia lakini kwa level yake. Yaani tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza uko unaumia, unakula wapi, unafanya nini? So unajua zile, maana unaweza ukaja ukaingia, unaingia studio mzee, unakula katikati ya leo na kesho kutwa. Unajua leo na kesho kutwa. Yaani kwamba umeamka leo asubuhi, uli leo unakula saa 8 usiku. Sio ni kesho na kesho kutwa hiyo. Ni maisha ambayo tumeyapitia, lakini katika kujikomaza na kujitafuta pia. Lakini this time naweza kusema na aso au unapatia maumivu, lakini maumivu yangu unayopitia ni kugombania nafasi na pamoja. Lakini hayo mambo mengine nishayakata. Kwa hiyo kila mmoja ana
Sawa. Kumekuwa na ugumu sana mafeeling kwenye upande wa maproducer hata wasanii pia kwenye strategy za kuanza kwenye kujitafuta. Unahisi kwa nini mziki wetu wa Bongo au tasnia yetu ya Bongo kwa upande mzima kuanzia kwenye movie, music, kumekuwa na ugumu sana watu ambao familia zetu ziko chini kwenye kupata mafanikio? Tukiangalia Sugu ametoa kitabu chake ambacho Mama Samia alienda kukizindua pia. Alizungumzia mengi sana kwa mimi nimetokea mtaani, nilikuwa nakula mlo mmoja. Wewe unahisi kwa nini ambao wenye vipaji kama nyinyi mnatoka kwenye maisha duni sana?
tuondoka kwenye maisha duni kwa sababu elimu sisi ina uwezo, familia zetu hazina uwezo, na elimu pia inachangia. Unajua siwezi nikasema niende nikafanye kazi serikalini wakati sina sifa za kufanya kazi serikalini. Au niseme au nifungue biashara, mtaji milioni 3 milioni 4, familia yangu uwezo wenyewe kila siku tunakula ugali maharage, uwezo kuomba hata laki yani nakuwa ni shomboni mchongo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unakuja unatafakari mimi nina kipaji gani? Au muziki, ngoja nikomae. Kwa ndio unakuta unakomaa, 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 mwisho wa siku unakuwa hivyo. Lakini tungekuwa tuna biashara au familia zinajiweza, usingenikuta hapo, huenda ningekuwa zangu huko na maisha zangu nyingine. Kwa hiyo kufeli shule, maisha magumu ndo kunatufanya mpaka tunajigundua tuna vipaji gani, na no, siwezi nikalaumu sana kwa sababu Mungu ndo katupangia huko. Yaani sio kila mmoja afanye biashara, no. Kila Mungu, yaani Mungu kampangia kila mmoja na nafasi yake. So mimi nahisi nafasi yangu imekuwa ni huku. Na kina Sugu na pia nafasi yao ilikuwa ni vile. Lakini maisha ndo yanatufanya mpaka tuwe huku.
Sawa.
Yes.
Tutoke huko bana. Mafeeling bana, sasa hivi kuna kazi na sana. Tumemwona Dayoo ametoka jikoni kwako, yani kuanzia first time ambayo watu tunamjua Dayoo mpaka this time Dayoo amekuwa mkubwa sana, yuko kwenye matamasha makubwa sasa hivi, anafanya vizuri kwenye majukwaa makubwa sana. Kwanza tuanze kuzungumzia kwenye moja ya kazi ambazo kwa nini unawaamini wasanii wadogo? Kuna wengine nitakutajia utashangaa. Kwa nini unaamini wasanii wadogo unaweza ukawatoa?
Mimi kwanza sikujua kama naweza nikamtoa mtu, lakini nimejikuta tu na chemistry, yani na kitu hicho, yani nikifanya kazi na mtu inaenda. So siwezi nikasema kwa nini wananipenda. Of course ni sound, wanapenda kitu kizuri. Na huenda ni kijana mwenzao ndio maana anakuja kufanya kazi na mimi. Na huenda ninachokifanya ni bora zaidi. Au huenda huko ambako kwa wakubwa hawafiki. Kwa mwisho siku unaona sasa mtu akulia naye ni mafeeling, ndio maana tunalia nao tuna hivyo.
Yeah. Kuna kijana bana nilikutana naye kwenye moja ya uzinduzi wa Sensa pale maeneo ya Leaders, na alinieleza kwamba bana, mimi hakuna producer ambaye namkubali. Anaitwa Alei, anafanya kazi kwa Dida pale. Mimi namkubali sana Mafeeling bwana. Ananipokeaga muda mwingine. Nikasema huyu Mafeeling mbona kila mtu nikimhoji Mafeeling tu anamzungumzia na nini? Ngoja tuiweke sawa.
Unajua Labda nakupa mfano mmoja. Kipindi S2kizzy anaanza kutoka harakati zake, alikuwa na kina Whozu, umeelewa, kina Billnass, yani alikuwa na vijana wake, akaja akanyanyuka. Kwa mimi naweza kusema huu muda mimi ndo nanyanyuka sasa hivi. Yaani sasa hivi ukija ukizungumzia Dayoo, utamzungumzia Mafeeling. Ukimzungumzia Baba Vocal Platform, utamzungumzia Mafeeling. Ndio watu ambao nanyanyuka nao. Sasa hivi ukimzungumzia S2kizzy utamzungumzia Whozu, utazungumzia na watu wengine wengi.
Kina Country Wizzy.
Kwao ni hivyo. Kwa kila mmoja anakuwa na watu wake. Huenda hata baadaye kuna mwingine ataibuka na watu wake. Kwa hiyo naweza nikasema ni hivyo. Na pia hao vijana huenda anaona da sasa kwa sababu jamaa anakuwa akifanya kazi na msanii mdogo inaenda, huenda na mimi nikifanya naye kazi itaenda. Ndio maana nakwambia kila mmoja ana hamu ya kufanya kazi na Mafeeling. Huenda ni hicho kitu.
Tuiweke sawa hii neno mafeeling. Watu wanajiuliza mafeeling ni kama kitu ambacho mtu umekaa unafikiria sana. Kwa nini mafeeling ameamua kujipa yeye? Limetokana na nini? Tunataka tujue sasa sababu ya kujipa neno mafeeling, kwa sababu ukikaa kwenye kinanda unakuwa na feeling nyingi za kutengeneza beat kali na zinaenda hit, au kuna nini hapa?
Mimi nakumbuka kipindi naanza kujifunza funza hivi, niko zangu mkoani huko. Umeona? Nikaa napiga piga, niko na vijana wenzangu hivyo na hivyo. Sasa kuna watu mimi nilikuwa nikikaa hivi nafikiria, da sasa nitafikaje mjini, nitakuwaje namba hivyo na hivyo, watu watanijueje? So the way ile kuna mtu akaniambia, da mwanangu unawaza sana eh. Wewe inabidi tukuite Mafeeling, kwa anaitwa Devi. Akaniambia inabidi tukuite Davi Mafeeling nini nini. Nikaona mbona kama Mafeeling ina kitu hiyo unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta ngoja nitumie Mafeeling. Nikafanya mwisho wa siku na bibie mmoja akaja ni maarufu akaua jingo yangu, na ai jingo ni kali. Alafu nikajenga nikagaga na mablo, wanakuambia da mablo ambao ni maproducer sasa hivi wakubwa, wanakuambia mbona jingo yangu refu sana, tumia jina fulani ili hapa, tumia jingo hili. Kwa hiyo nikajua natumia Mafeeling mpaka hivi. Lakini pia Mafeeling inatokana na mwenyewe ni mtu ambaye nikikaga peke yangu ni mtu wa hivi. Si unanielewa, na yeye mapenzi yananichanganya, muziki, maisha, kwa mwisho wa siku najikuta na mafeeling tu hivyo.